Nimeona wanasimba hususan kwenye mkutano mkuu ambao ulifanyika pale JNICC likizungumzwa swala la wale ambao wanazungumza ni kama kuinajisi Simba Sports. Limekuwa ni moja ya eneo ambalo lilijadiliwa pale katika mkutano mkuu. Kuna wale ambao mnaona ni Simba Sports lakini wanawapa ukakasi. Mmekuwa mkilizungumzia mara kadhaa wa kadhaa, lakini tumeona wanasimba kwa wanasimba wenyewe wakivutana mashati, kushutumu wengine sio watu wa Simba kwamba ni mamluki. Hili jibi wewe unalitazamaje? Limekaa vipi kuona watu ambao wanaishi ndani ya nyumba moja alafu wanapigana kuijenga ama kuibomoa timu yao?
Unajua kuna kukosoa alafu kuna kubeza. Sio, umeelewa eh? Kukosoa maana yake timu imekosea, wewe unakosoa ili ijirekebishe, marekebisho yafanyike. Alafu kuna kubeza. Mtu kama Mchome huwezi kusema anakosoa Simba. Maana Simba hata ishinde nne anakuambia bado magoli ya mchongo sijui nini. Jezi anakuambia jezi mbovu. Sasa mtu kama yule, yeye ndio staili yake ya maisha aliyoiamua. Kwamba aamue aishi vile.
Kwamba yeye hakosoi ila unaona anabeza.
Yeye anabeza. Kwa hiyo ndio staili yake, anataka apate followers wa Yanga sababu ana katika kutengeneza nini maisha yake. Kuna mtu anaitwa Mzee Saidi. Naye vile vile anachokizungumza anakijua yeye mwenyewe. Kama mwehu. Mimi namuita mwehu.
Mzee Saidi.
Haeleweki. Umeelewa? Haeleweki anataka nini? Umeelewa? Yaani kufungwa kigoli kimoja na Yanga kaongea vitu vingi sana juzi. Kaitoa Simba kwenye ubingwa, kaitoa Simba sio kwenye nafasi ya pili. Yaani haeleweki anachokitaka kitu gani?
Lakini Mzee Saidi na Mchome wanaonekana ni watu ambao wanajitahidi kupigania Simba ambayo wao wanaiota, lakini pengine nyie hamjaona maono yao ya wapi Simba ipi wanayoihitaji. Wanataka ufalme ule urejee. Wewe ulioni hilo?
Njaa, njaa. Umeelewa eh? Wale wana njaa.
Wanashibishwa na nani kama wana njaa?
Yaani wana njaa, kuna watu wanaowashibisha. Sawa, wale kazi yao ni kuiponda Simba. Umeelewa? Kuna kukosoa Simba, kuna kukosoa ili Simba jirekebishe. Lakini kuna kufanya nini? Hii mechi ya juzi wewe unaipondaje Simba? Mechi ya juzi Simba imecheza mpira mkubwa. Imefunga goli moja, sio tena imejifunga goli moja. Mapenalti kibao yamekataliwa, goli limekataliwa, lakini wewe bado sili unarudi. Yetu unasema Yanga bora kuliko nani? Kuliko Simba.
Na anawakumbusha pia viongozi kwamba kuna jambo wanapaswa kufanya, haiwezekani mara nne zote iwe kwa Simba.
Hapana, mpira uko hivyo. Mpira anayejipanga vizuri anashinda. Umeelewa? Timu ile bado inafanya nini? Inajitengeneza. Timu imeingiza maingizo mengi mapya. Umeelewa?
Umekuwa kwenye mpira kwa muda mrefu, ni kwamba haya mambo yanatokea kwa zama hizi ambazo vyombo vya habari vinaweza kuyaibua hayo mambo, au hata zamani yalikuwepo ila hayakuwa na sehemu ya kuyasemea.
Unajua mpira sasa hivi umegeuka kama uadui. Sasa hivi kuna brand, kuna kuangusha brand za watu. Mtu anataka kutengeneza brand yake, mwingine anataka kuangusha brand.
Yeah.
Huyu anayetaka kutengeneza anaamini huyu akianguka mimi ndo nitafanya nini?
Panda.
Nitapanda. Kwa hiyo sasa hivi pesa zinatumika sana katika kutengeneza hizi brand. Na hizi brand zinatengenezwa kupitia Yanga na nani? Na Simba. Si umeelewa? Si ushazijua hizo brand? GSM na Mo. Kwa hiyo hapa chochote kinatumika katika kuiangusha brand moja kuipaisha brand nyingine.
Brand nyingine.
Kwa hiyo watu wanafanya nini? Wanatumika. Umeelewa? Vijana wa sasa hivi wanajiita wazee lakini ni vijana, njaa hatuna shida. Unamkuta mtu ana miaka 39, 40 anajiita yeye mzee. Ni vijana.
Ni swali chokonozi GB, we naye pia ulikuwa ni miongoni mwa wale ambao mlipaza sana sauti yenu. Pengine kuna upande wote uliwahi kukufuata na kukwambia semea ili swala ili nawe uweze kunufaika nao?
Mimi nilikuwa nakosoa wakati Simba inafanya vibaya. Umeelewa? Sikufuatwa na mtu yoyote. Nilifuatwa nikakataa. Sina njaa mimi ya vitu vidogo vidogo. Mimi nakosoa Simba inapokosea.
Na walivyokufuata walikupa mikakati gani ili uweze kupata hicho ambacho wengine wanakipata kama unavyozungumza?
Umeelewa? Ni vitu vingi tu, vitu vingi bwana, wewe njoo huku, yani wanataka uendelee tu wewe kutukana, kukosea, kufanya nini?
Viongozi wabaya sana
Umeelewa? Yani wewe unadili na viongozi. Sasa sisi wengine sisi tunarekebisha pale Simba inapotokea. Inapotokea tatizo ndo tunalefani tunarekebisha. Lakini kwa kipindi hichi sisi kama wana Simba tunatakiwa tuwe katika hali ya utulivu, tuwe katika resting position, kwa sababu tayari tunatengeneza nini timu, kama sajili zishafanyika. Umeelewa? Na kuna wachezaji wengine bado wanasubiri kuingia, kina Mpanzu, kina Philip Kizumbi, wote wanasubiri kuingia, wanasubiri dirisha dogo.
na Simba inaimarika kila kwa
Umeelewa? Na Simba inaimarika kila kukicha. Sasa wewe bado unaongea ongea nini? Una maana kila unapozidi kuongea unawatoa mchezoni sasa nani?
kama
Wachezaji unawatoa mchezoni nini? Viongozi, kwa sababu wao wako katika process ya kutengeneza timu. Na wachezaji bado wanaendelea kujitafuta katika kujiimarisha, kwa sababu wengi wamekuja ni wadogo, bado wanajitafuta, hawajui ligi kacha yake iko vipi.
Aina ya ligi wanaocheza ni tofauti na zile walizotoka. Kwa hiyo bado wanaitafuta ile nini? Behavior characteristics ya ligi yetu. Sasa wewe unapomtoa mchezoni, kwa mfano kama lile swala alikuwa anaongelewa nani? Golikipa wetu. Kwani magolikipa wote masweepers ndio magoli wanaofungwa?
Pimpin Kamara.
Pimpin Kamara. Lakini unachotakiwa ni kumpa moyo. Sawa, ajikute kwamba yuko katika mikono salama ili aendelee kupambania timu. Lakini unapombeza, unapomsema, tayari unamtoa nini? Unamtoa mchezoni, unaweza ukapelekea ukasababisha akafanya nini? Akashindwa kufanya nini? Kuipambania nini? Kupambania timu.
Wanayoyaona madhaifu ya Simba Sports na kuyazungumza ni kwamba hawaoni yale mema ya Simba ambayo yanafanyika pia.
Ndio maana nakwambia hawa wana njaa. Mema ya Simba wazungumzi, wao wanazungumza nini? Wanazungumza ujinga ujinga tu. Lakini mema ya Simba wazungumzi. Ndio ujue kwamba kwa sababu kazi ya mshabiki ni kukosoa na kufanya nini?
Na kusifia.
Na kusifia. Sasa wewe unakosoa tu, kwenye kusifia wewe usemi.
Hamna hapo.
Alafu tayari wanampa ubingwa huu upande wa pili. Hakuna mpira hivyo kumpa mtu ubingwa ndio kwanza mechi 4 au 5. Kwa hiyo hawa njaa anajua tukishaisifia hii huku tayari kuna visenti tutafanya tutapewa. Wengine wanapewa kazi za kwenda kufanya kazi kwenye kiwanda cha maji. Kuna wengine mashabiki wa Simba wanaamua kubadilika kabisa, wanahamia Yanga ili wapate pate vijisenti, wapate kukizi maisha yao. Ni njaa tu.
Mambo ya
Wanashindwa kutafuta njia za kutafuta nini? Kutafuta maisha. Instead of finding life legally, they going to find a life illegal. Sasa so kwa sisi watu kama sisi, it is not better to do so.
hamkubali kuuza utu wenu kwa vipande vya fedha.
Mimi siwezi nikafanya hivyo. Yani I can't sell.
Hauwezi.
Umeelewa? Siwezi.
Jibi, ushapitia mengi ndani ya Simba Sports.
Siwezi.
Ilikubadili nini pale ambapo ulienda kuwekwa ndani siku ya dabi na ukuweza kushuhudia dabi, lakini ulikuja kutolewa mara baada ya dabi kuwa imemalizika? Ile ilikupa maumivu kiasi gani? Ulijisikiaje? Umekaa ndani bado Simba ikafungwa na umetoka, Simba imeendelea kufungwa na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari mchezo wa kwanza kwenye duru la kwanza Simba imefungwa. Wapi Simba ijirekebishe? Wapi Simba inapaswa kwenda ikiwa imejizatiti kuhakikisha kwamba kwenye duru la pili inapokwenda kukutana na Young Africans basi inapata matokeo chanya yatakayorejesha furaha kwa wanasimba?
Sasa pale utajirekebisha nini? Mpira wote tumecheza sisi. Goli tumefunga, refa hataki. Mapenalti chungu mzima, refa hataki. Sasa pale jirekebishe nini? Usajili. Labda tumsajili asante mwamuzi.
Asante mwamuzi ndio imesaidia wewe.
Cha kurekebisha ni TFF warekebishe waamuzi wao. Haya makosa ya kibinadamu haya asije akajirudia. Atakuja kufa refari uwanjani. Umeelewa?
Uwanjani tena?
Anaweza akaja kufa uwanjani pale. Naweza tukamtupia hata jini.
Mwamuzi
Kwani jana si ishatokea refa alichezesha dabi ya Asante Kotoko.
Malawi.
Kachezesha dabi ya Asante Kotoko si na nani wale, si na Coton Sport si nani.
Ghana hiyo.
Umeelewa bwana, kaleta ujinga ujinga wake, watu wakasafirisha viungo, viungo vikawa hakuna huko.
Hiyo sasa hatari. Kwa sisi hapa nchi yetu
Umeelewa? Refa alienda kuomba msamaha kwenye vyombo vya habari, viungo havionekani viko wapi?
mamlaka haiwezi karuhusu.
Umeelewa? Simba na Yanga ni timu kubwa hizo, usichezee. Unaweza ukahamishwa viungo vikapaka peupe huko.
Lakini sasa tunaomba isiwe kwa Tanzania, acha yawe kwa
Tanzania ni nchi ya amani, lakini sasa vitu vingine vinavyoendelea havileti picha. Ni makosa ya kibinadamu, wanatakiwa waachane nayo.
sawa. Tukiwa tunaelekea
Na TFF wanachotakiwa kama vipi tufanye kama Egypt. Dabi nenda akachukue marefa nje, tuletee. Watu watatoa gharama.
itawezekana
Inawezekana kwa sisi. Kwa nini inawezekana?
kwamba hapo kwenye uzio pia hiyo ikaonyeshwa
Kwani Misri marefa yanatoka?
wanatoka mataifa tofauti,
Mataifa tofauti nje, tena nje ya Afrika, Ulaya, Spain, Ufaransa, wapi? German, Uingereza wanakuja pale wanachezesha dabi. Inawezekana.
Inawezekana. Ambalo limekuwa ni tuseme lina ukakasi, majawabu yake yamekuwa ni magumu kwa wale watu wanaopata nafasi kwenye hilo eneo, ni eneo la ushambuliaji. Ulipaza sana sauti kwa Pa Omar Jobe, Freddy Fungafunga walipokuwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini umeletewa Dese Mukwala na Ateba. Lakini kwa Young Africans walikuwa na mtu kama anaitwa Hafizi Konkoni, walikuwa na Joseph Gede. Wote hawa hawapo ndani ya kikosi hivi sasa. Tunamzungumzia Jean Otos Baleke, mmoja ya mchezaji ambaye alikuumiza kuondoka kwake na kuletewa watu ambao namba zao huzielewi, na Mpumelelo Dube. Mpaka tunavyoongea Leonel Ateba kwenye hawa wawili ndo ambaye ana magoli mawili. Unatazama vipi eneo la ushambuliaji? Ugumu uko wapi hasa kiasi cha wao kutokuwa na idadi ya kuridhisha hivi sasa? Mechi ya 7-6 ndo tunaelekea hivyo, kulikimbiza duru la kwanza na duru la pili nakaribia.
Kwa Ateba ni mechi ya tatu, tayari ana goli ngapi? 2. Mukwala yeye ni mechi ya 5 hii anacheza, moja hajacheza, ana goli 1. Sawa, lakini kwa Ateba mimi sina shaka, ni forward kabisa Halisia, kwa sababu mechi zote kacheza mechi takriban 6 ukiunganisha mechi za kirafiki pamoja na mechi za kimataifa zote amefunga kasoro mechi moja tu. Kwa hiyo kwa Ateba mimi sina shaka eneo la namba 9 Simba lishapatiwa tiba. Kwa Yanga Dube mpaka sasa hivi no goal. No goal no assist. Ukienda kwa Baleke no goal no assist. Umeelewa? Kwa hiyo bado kwenye ligi mechi ya 6 lakini bado hawajapata nini? Hawajapata bahati ya kufunga.
Kwa shughuli bado ni pevu, hajapatiwa
Shughuli ni mpira modern football sasa hivi imebadilika. Swala la kufunga achiwi striker tu peke yake. Striker anaweza akafanya nini akawa anatumika katika kuchezesha. Unajua sasa hivi ukitaka kujua kwamba striker sasa hivi ni mastriker wachache sana ambao wanafunga sana. Kina Lewandowski na yule mtoto Haaland, wao ndio wanafunga sana. Lakini timu nyingi zinatumia sana viungo. Kwa mfano Mo Salah anafunga sana Liverpool, lakini anatumika kama nani?
kiungo,
Nuno Downs ndio striker, lakini Nuno Downs amepita magoli na nani? Na Mo Salah. Kwa hiyo ndio maana unaona kabisa kwamba mpira modern football, striker sasa hivi kazi yake anatakiwa atulize timu kule mbele. Yeye ndio ile idara ya ushambuliaji aitulize, mipira ikija atulize, aanze atengeneze watu nafasi, watu wanamkaba yeye, wengine wanapata nini?
wanapata nafasi,
Nafasi. Kama Gabriel Jesus, ukimwangalia Arsenal amalizi na magoli hata 10, lakini angalia assist, anakuwa anatengeneza nafasi nyingi.
tengeneza nafasi.
Kwa hiyo ni mpira modern football, mpira wa sasa hivi, kwa sababu sehemu ya striker sasa hivi ina matatizo makubwa sana.
GB 64, lipi sasa unalo? Umeyazungumza mengi, lakini kwa kumalizia unasema nini? Kuna michezo ambayo inafuata hivi sasa, bado marathon inaendelea na mwezi utakaofuata ukiachilia huu, tunarudi sasa kwenye mbilinge mbilinge zile za. Una lipi la kuambia wadau wa football?
Na kikubwa tarehe ni 27 28 mwezi wa 11, na wana Simba tusingoje kupigizwa kelele. Sisi sio watu wa kupigwa kelele au wa kufanyiwa hamasa kwenda kwenye mechi za kimataifa. Kikubwa tuzingatie tarehe, tujitokeze kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu. Kikubwa kinachotakiwa kuisupport timu ili tuweze kupata pointi 9 za nyumbani. Alafu away tutajuana nao huko huko.
Ni GB 64 tukiwa Dar City Classic Barber Shop wa hapa, muda si mrefu atakuja kupatiwa huduma ya kuweka sawa kichwa chake, uso wake na mwili wake pia.
Kikubwa.
Yaani hapa unakuja kupata huduma ya mwili mzima. Kichwa chake atatengenezwa kwa mtindo ule atakaotaka yeye, hatujajua upi utakaompendeza, atachagua hapa. Ndevu zake zitawekwa sawa, lakini uso wake utapambwa vizuri kwa kuondolewa mafuta mafuta, hizo chunusi kwa kitu kinaitwa scrub. Lakini mwili wake utawekwa sawa kwa misuli kulegezwa ili damu iweze kuflow vizuri ndani ya mwili wake kwa kufanyiwa massage. Kuna full body massage na huduma utakayoitaka utapata kupitia mawasiliano ambayo yanapita hapo chini. Wisport tumepata kuzungumza mengi tukiwa hapa Dar City Classic Barber Shop. Ukitaka kufika hapa chimbo ni hili Buguruni Sheri ama sokoni. Kwa wale ambao wanatokea Karume, shukia kituo cha sokoni. Kwa wale wanaotokea Ubungo na mitaa mingine ya Mbagala, Gongo la Mboto, basi shukia kituo kinaitwa Muhimbili. Uliza Dar City Classic Barber Shop, utafika hapa kupata huduma ya KVIP. Assalamu alaikum, nikutakie wakati mwema.